Stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen, 0727 846 930. Leo nilikuwa najaribu kukua live both on Facebook and TikTok, but ni kama network imesumbua. I've decided tufanye show from one point, which is TikTok. So guys, this is our show that we do every day. Mostly inakuanga weekdays from Monday to Friday, 11 up to 1, 11 a.m. up to 1 p.m. But Saturdays nikipata chance after church, naweza penda sana kuongea na watu wa The Lucky Mum Family. Call me last year, anasema sasa nipandishe, nimekumiss. Nitakupandisha masaa ikifika, tap the screen, mfikishe 2K likes and then we tuendelee. What makes this show unique? Nataka kuambia kuwa hii show huwa tuna learn, we learn, we share what happens in the ground. People with experience, they come and share. Those domestic workers working in the Gulf countries, they come here and share, they advise each other as life continues. This show makes people to be motivated. Wale wenye wanafanya kazi Gulf, those people are almost giving up, wanajikaza. So I want to sound a warning right now, and I'll be sounding a warning each and every day. Like this show, if you are facing a challenge, this is not the right show for you, because here we just talk, we make fun, and we learn. So if you are facing a challenge, my number is on the screen, 0727 846 930. Nitakusikiza kwa inbox. Yesterday somebody came to our show and she spoiled my day. She abused me the whole day and na ameharibia wale watu wenye wanahitaji msaada kutoka kwa The Lucky Mum, because I'm not going to entertain those people I'm not related with. I'm just trying to sacrifice my life for strangers. So if you come to me, come as an official person. Don't come to me like you deserve, it is your right. No. So I'm going to become a different Debra, a different Lucky Mum. Sio ule Lucky Mum mwenye kila mtu anataka kuchezea vile anataka. So if you have a challenge, you just come to my inbox, we talk. If I can be able to help, I will let you know. But don't come to my show na uanze kueleza mashida zako. This show, people should understand that it is a unique show where we learn, nothing else. Kama uko na shida yako, chukua namba yangu kwa screen, yeah? I can't forget my business also. I do business. Huwa nauza mchele at Z grade 1. Inaitwa Bishori Moshi. Pia nauza brown sugar. Na pia naweza fanyia watu shopping. Najua sasa January imeingia, but kama unahitaji hata mtoto wako afanyiwe shopping ya shule, you can let me know. Oh, so last year anasema, "Wait, sorry, what happened? I was busy yesterday." Yeah, yesterday tulikuwa hapa hivi, kuna msichana alikuwa anasumbua hapa chini akisema nipandishe nipandishe, anaitwa Miss Hanan ama Cecilia Nyakoa. Alituhangaisha hapa hivi hadi nikampandisha, ndiye akasema sister yake ako na shida, ako Saudi Arabia, anahitaji msaada. So nikampea chance akajieleza, nikamwambia she was lucky kupewa chance kujieleza. So akuja kwa inbox yangu tutasaidiana. Watu walikuwa hapa wakimwambia Lucky Mum utampea chai, lazima utapea Lucky Mum chai. Nikasema chai haina shida, akuje kwa inbox yangu and we talked. Guys, I want to tell you kuwa ukikuja kwangu Lucky Mum, mimi ni binadamu wa kawaida. I'm a human being with the government of Kenya. I'm just an individual, just a poor woman trying to fight for the rights of fellow women. So when you come to my inbox, expect that you will pay for the services, by the way, because I don't work for free. I'm also a mother and I have my work to do. So the moment you engage me, you must pay. That one tuambiane tu ukweli, because I can't sell my rice, nichukue pesa yenye nimeuza mchele yangu nianze kupigia bosi wako.
nianze kupigia agent wako. It doesn't make sense. If you want to engage me, wewe ndio unaweka credit yako. Mimi ninatumika kama vessel, okay? Mimi natumika kama vessel kukupigia because wewe umeshindwa kupiga. So ukitaka mimi ni kunitumia kama vessel, sio bure. Hata affordable houses zinalipiwa Kenya. Hata ukienda hospitali unalipia SHA. So mtu asikuje kwa inbox yangu akiexpect a lot, because I'm not going to entertain and I'm going to increase the service fee because I have realized people are taking advantage of me. And I don't encourage people to abuse me that I am a Kisii. I don't brag that I'm a Kisii. I'm a tribeless person and I help people I don't know. Trust me, hakuna watu wenye ninawasaidia na wajua. They request me, wananiambia nawasikiza na tunaanza kuendelea na safari kwa pamoja. So I'm going to increase my service fee, that people should be aware. Na kwa sababu najaribu kufightia strangers who are not grateful. If you have a problem, usipande kwa show yangu tafadhali. And in case umekuwa na shida, umeonekana kwa show fulani, umeenda kwa mtu mwingine, uko kwa platform fulani, don't come to my platform. Don't come even to my inbox and tell me, you know what, like mom, tulikuwa kwa platform fulani, hatukusaidika, tunataka kuja kwako. Sitaki kuunganisha watu hapa kwa mtandao. If you trust someone with your case, let them handle it. Okay? Tuheshimiane. I just want peace of mind. Mimi ni mtu mwenye nataka maisha yangu ikuwe vile nataka, sio vile watu wengine wanataka. So kama mmeenda platform ingine, don't come to my platform. I'm going to stand with those people who trust in me. But if you don't trust me, I'm not going to entertain you, trust me. So tuheshimiane. That lady, she abused me. And what she told us hapa kwa group, alisema msichana wao ni mgonjwa. Tukifika pale akasema msichana wake anapewa chakula mbaya kwa ofisi. So I was like, mbona mnarudi kama huku make flowers, kwa nini unarudi Gulf? Because kama msichana wao ni ex Gulf, she had something. That lady, she abused me, but nikasema haina shida. The way you treat me is the way I will treat you. So I'm not related with anyone. I'm ready to help, but bear in mind that ukikuja kwa Lucky Mum, you have to pay for service fee. But the only service I give for free is to book tickets. Hiyo ninaona kama inalemea watu kidogo, and I do help them, and I've helped over 100 ladies wenye wameambiwa wajilipie ticket. I just help you book the ticket. That one I don't charge because that is the only way I can give back to my fans, because pia nyinyi mnanisaidia. Trust me, kama sio nyinyi singekuwa the Lucky Mum, lakini juu mnanisaidia pia, na mimi lazima nitafute ile kitu yenye naweza kuwasaidia. Na pia kuna watu nawasaidia kufanya shopping. Like kama kuna kitu yenye mtu Team Strong anaweza ni request nimfanyie na naona kama pia anahitaji msaada wangu, I can do it. But kuna mahali nimeweka boundaries na lazima tutaheshimiana. So mimi mtu akikuja kwa inbox yangu simuulizi kama yeye ni kabila gani, by the way, and that is the last thing I'll do on earth. Mtu akikuja kwa platform yangu simuulizi yeye ni kabila gani. Hiyo na I don't encourage people walete mambo ya tribalism. Tafadhali, let us love one another. We are just sisters. Let us make this world a better place for everyone. Mtu hata akikaa Mkisii na kama anaweza kukusaidia mahali, hakuna shida. Mtu akikuwa Mkikuyu akikusaidia mahali, hakuna shida. Unaona? So tuheshimiane, watu wajue. So from today henceforth, I'm going to increase my service fee. If you need my help, you have to pay what I've told you, because nimeona watu wananitekea advantage. Na ukinitumia shida zako, usinitumie message 30, 40, 40 messages. I don't read such messages. Unaona? Nyamusi anasema nini? Amesema yeye achagui, wacha ukabila. Exactly. Ukabila mimi sitaki. Sisi ni watu wa moja, we are one family. Imagine hata mtu akikuwa kabila yoyote ile, lakini anahitaji msaada. Huwezi mwacha ati juu sasa ni kabila fulani. Na wewe unajua, ukijua mimi ni Mkisii na Mkisii hafai kukusaidia, don't come to my inbox because I don't know vile watu wanataka, but trust me, I'm not giving up.
But watafute agents. Yeah. Tafuteni agents wenyu wawasaidie. Imagine mumeikaa chini mkajiuliza agent ananiuza 500,000. Like mama maybe ananiitisha credit kidogo tu, but bado unanilaumu. Na mimi ni mtu mwenye you have listened vile agents wananithreaten. Agents cases zangu ziko police station mingi. Agents wanasema nawaharibia jina. I'm risking my life kusaidia watu wenye siwajui. Like mom, hakuna bibi yake ananikanyagia chini na agent. You reach out to me then unielezee tuweze kuelewana. But ukikuwa na shida, make a summary of, ikienda sana ni 3 minutes. Usitume 20 minutes, 30 minutes sitasikiza, na si ati ni madharau, kwa sababu nashughulikia watu wengi. Kama uko sure uko na shida genuine, go direct to the point. Sema like mom wamenifungia kwa nyumba, like mom wamenichapa. It makes sense. Lakini isiwe ati unaongea mingi. Na tena nimeona watu wanakuanga na wenye wanaongea mingi sana sana, mtu anatuma 20 minutes audio au wanakuanga waongo. Wanataka wewe upick what you will fit your ears. If you don't know what you want, don't reach out to the lucky mom. I think nime make announcement imetosha. Hii show ni ya kufunzana, mushene, tunacheka kidogo, we learn. So kama uko na shida usipande hapa kwa hii show. Na nitakuwa mtu akianza kusema oh nika nini mpaka ukapelekwa kotini. Hadi kotini nimefika mara mingi tena, sio mara moja. Ukipanda hapa juu ni mshene advice, mshene advice. Ukipanda hapa juu uanze kusema sijui wamenifanyia nini na kudropisha. Because watu wataanza kuelewa issue ni ya kazi gani. Yeah. Thank you. So watu wanaweza panda. Tusiongelelee sana mambo ya what has happened, but let us make this show ikuwe active vile inakuanga kila siku, because I'm here, this is my show. Na I'm doing it because naona inasaidia watu wengi. So I'm not giving up on what I'm doing because, lakini ukijaribu kunitusi, make sure umeweka account yako private so that inaweza kublock vizuri, but ukiacha public lazima nitatafuta picha zako na mimi nikujibu vile najua. Hata mimi sio mchache.
Mambo ma.
Poa sana Lydia, karibu kwa show. Watu wa tap tap screen by the way, tukiendelea jaribu kutap the screen na mshare video pia watu wengine wafike. Lydia mtoto wa mama, karibu sana kwa show. Uko aje?
Asante. Niko poa mama, labda wewe.
Mi niko poa. Wewe Lydia, niliona umefanyiwa birthday.
Eh.
Nataka utuambie hiyo keki kama ulikula ama ulikuwa ni ya picha.
Nilijua tu ulikuwa unanitegea. Nilijua tu.
Na nimekungoja sana sana sana. Hiyo keki nataka kujua ulikula ama ilikuwa ni ya picha.
Nilikula walai, nilikula nusu. Nilikula nusu.
Kwani mko wangapi hapo kwenyu mpaka unakula keki nusu?
Tuko watu 8 mpaka watu 9 mpaka mimi. Three of them were, watu watatu hawakukuwa.
Ehe. Eh.
Watu watatu walikuwa wameenda Dubai.
So ukakula hiyo keki nusu?
Eh, nikapewa nusu. Nilipewa nusu walai.
Wewe hata unaweza tudanganya juu unataka kujenga sifa.
Nitakutumia picha WhatsApp uangalie. Ni mimi nilijikatia mimi mwenyewe. Ni mimi nilijikatia nusu nikawaachia nusu.
Oh, kwa hivyo in short kuna mabosses wazuri wanaweza kufanyia birthday na wakuachie ukule keki mzima ukitaka.
Eh,
Sisi Sisi unatudanganya lakini tunakubali. Mimi mpaka nione hiyo video ulijirekodi kama umekula keki nusu, hakuna mchezo. So what msikie huyo ana yeah, huyu ni nani huyu?
Nitakutumia. Nitakutumia WhatsApp basi uangalie.
Yeah. So kwa hivyo Omani nakupeleka aje?
Iko sawa, ni kusukuma maisha.
Uko karibu kumaliza ama umeongeza?
Si bado ndio nimemaliza mwaka.
Hii show leo nataka tuongelelee kidogo. Kuna wale watu wenye wako kwa ofisi. Sijui kama umeona hiyo video yenye msichana alikufia kwa ofisi watu wakabeba. Lydia, umeiona?
Sijaona mama.
Kuna msichana alikufia kwa ofisi ya Almawaridi, alafu wasichana wakabeba, wakaambiwa wabebe hiyo maiti kwenda chini. Like nataka, I want us to discuss hiyo kitu because nimeona wasichana wamekuja kwa inbox yangu wakaniambia nitoe hiyo video, nitoe hiyo video ati hiyo ofisi iko under investigation.
Oh, hiyo yenye umepost, hiyo yenye ulipost ya sijui ilikuwa Saudi Arabia ama?
So I'm like, ni Saudi Arabia. Sasa kuna kitu sijaelewa.
Oh, niliona YouTube.
Umeona? Mbona unaona mbona wanasema ofisi iko under investigation hiyo video itolewe? Kwa hivyo tuseme Kadama wanafaa wakufia ofisi tu, haina shida.
Hii maisha imekaa ngumu.
Juu sasa unaona na tunataka tufunguane macho juu unajua watu wa house to house. Nimesikia hiyo house to house hao watu wanalipangwa 850 kwa hiyo ofisi, watu wa house to house wanalipangwa 850 na ukikataa kuenda kazi unachapwa proper. So ni vizuri kwa hivyo maid akikufa ni afadhali tu, bora ofisi ifunikwe because hiyo kitu imeni nini sana,
Ni kugumu.
imenishangaza sana juu nimeona karibu wasichana watatu wa hiyo kampuni, eh?
Inamaanisha ni kazi yenye wamekuwa wakifanya ama? Sinamaanisha ni kitu yenye wamekuwa wakifanya. Kama ni kitu yenye niliona hiyo video yenye msichana alikuwa amebebwa, wasichana kadhaa na mmoja alikuwa na record. So means hii ni kitu yenye wamekuwa wakifanya na si mara moja na si mara ya pili.
Ndio huyo hapa chini anasema
So ni kitu wamekuwa wakifanya na kuna hidden agenda. Hamwezi sema ati nini zitolewe, ati hiyo nini ofisi iko nini.
Ndio huyu mwenye ako hapa chini anasema ako kwa hiyo ofisi.
Hatuwezi nini, mtu mwenye ako na hiyo information ya hiyo ofisi asipande hapa juu, kwa sababu ule msichana mwenye alichukua video ako kwa shida saa hii, sijui kama wanaenda kumfunga jela. So sitaki watu wengine waingie, kwa sababu unajua watu wananifuata wa hiyo ofisi ni wengi, wataweka watu wenzao kwa shida.
Wasirisk.
Wasiriski kwa sababu hiyo ofisi inapiganga watu. Mlisikia ule msichana alikuwa anaitwa Barbara, huwa walikuwa wanaua watu, wanaenda wanawatupa na vibala.
Si ufute hiyo comment yake haraka before ionekane, mama nani Debra. Futa hii comment yake juu ni very risky akicomment hivyo ilete shida.
Comment haina shida.
Inaweza leta shida.
Comment haina shida
Hii ndio wanachukuanga.
hata akimute mtu akitoka bado ataipata hapo. Asha comment.
Lakini si hajakuja huku aseme, si unajua watu watumiangi majina yao.
Si hajaongea kitu kibaya. Amesema tu na utapata hata kwanza nimeangalia ni sudo haina nini mingi hata mtu hawezi jua ni yeye.
Amesema
Niko kwa hiyo hajaongea kitu kibaya tu.
kwa sababu sasa huyu wasichana wenye wamekuja kwa inbox yangu wananiambia huyu msichana mwenye achukua hiyo video ako kwa shida, but kwa hivyo sisi tunaruhusiwa kukufa tu.
Aya, Lucky Mom, nani alisema, nani aliseti huyu mwenye alichukua video?
Kwa hivyo lakini unajua wasichana, wewe unajua wasichana ama unawasikianga?
Si ndio hiyo sasa, au unaona hao wenye wanakuambia au wenye wanakuja kukuambia huyu mwingine ako kwa in trouble ni wao wao ndio waliseti huyu mwingine. Juu ile video ule msichana mwenye alikuwa anachukua video hakuwa anaonekana, so walijua aje ni yeye, na si wangemfichia siri? Ni wao wao tu vinyoka hapo ndani, wao wenyewe wanakulana wao kwa wenyewe.
Imagine saa hatupendani. Sasa imagine juu sio yeye amekufa, anaweza sema atitoa hiyo video juu, lakini na yeye akikufa nani atakuwa anamsemea? Juu unajua tusipokuwa serious watu watakufia kwa ofisi wengi, na kuna watu wamekufia kufia kwa maofisi. Kwanza hiyo Almawaridi nasikia kuna Mkenya alikufa na nini na huyu Mfilipino, lakini nakumbuka Almawaridi last year Wayne alikufia ule Kemboya mwenye alikuwa ameenda kukembosha wasichana, walimpea punishment usiku wakamrusha. Unaona?
So hiyo ni kitu imejulikana na wale wenye wameajiriwa pale wanauanga watu. Yes. Mbuyande, niko live. Niko live. Yeah, okay. Okay, saa 2. Okay. So unaona ni kitu yenye imezoeka, na nataka kuambia watu hivi, kama uko kwa ofisi yenye unaona mtu wenu ameshakufa, ukienda kwa customer, unajua sio lazima ati ni watu wote wataokoleana.
Nani alikuwa ananiita?
Ukienda kwa customer, unaweza ita hata polisi, unaweza pigia hata polisi simu ujieleze. Unajua sometimes hizi vitu ni kuriski, juu huwezi jua kama kesho ni wewe. Alafu watu wajitolee tu waseme this is what is happening, mi sirudi kwa hiyo ofisi, kwa sababu unarudi unaona mkiambiwa mbebe ule mtu mwenye amekufa, unachukua hiyo spirit yake. Like there is no connection between the death and the living. So alafu hiyo kitu inakutraumatize. Next time ukipatwa na shida unajua tu direct ni kifo.
Na mtap tap screen.
Ha?
Wa tap tap.
Watu wa tap screen. So inaogopesha sana by the way. So kama hiyo ofisi iko under investigation, I'm not going to delete the video because iko pale kama evidence. Kama evidence.
Alikwambia iko under investigation, ni yeye ndiye ana investigate. Ah, asitusumbue pia yeye. Kwani ni yeye kwanza hiyo si ndio hiyo kwanza ndio witness yetu mzuri anataka tu huyo pia yeye ama ni yeye mwenye ofisi asikatumbue.
Asitusumbue.
Huyo anajua chenye kinaendelea basi.
Ni yeye huyo mwenye ana investigate.
Nakwambia mimi sijaijua. Unajua unasikianga kuna kuanga na racism. Kuna kuanga na racism.
Eh.
Unajua nawaambia tu kuna ule niliwaambia jana ule mzee tulikuwa tulishughulikia anaitwa Linda. Bosi wake alinitusi jana, alishajua nilijua anatumia simu ya Linda. Aliniambia hivi, ndio mjue vile I think I'm going to post this thing on Facebook. Aliniambia aje, "You and Linda, you filthy fat black woman, you are black devil."
Aye baba Yesu. Uya. Hapo kwa Fat Black Devils nimekwama.
Unaona? Unaona vile alikuwa anasema "Your hearts are as black as your skin. You are the filthiest people.
Ah ah.
You are the scum of society.
Yo.
You are nothing."
Ah ah, ngoja lazima mnitumie hiyo comment vile alikuandikia.
Imagine, nakwambia au Waarabu wanatuchukia.
Hiyo kizungu yote.
Guy, sijui huyu alitungu mingi.
Ngoja kwa hiyo aliandika akatranslate kwa Google.
Unajua amechukua simu ya huyo msichana.
Ah ah.
Amesema you go to hell. Guy, huyo Mwarabu nimemtoa jasho, lakini nikamwambia wewe ulikuwa una huyu msichana utoe kidneys kwa nini na mbona ulimpoison?
Huyu msichana alitoka huko, lakini mama huyu msichana ametoka kwa hiyo nyumba.
Ako kwa ofisi, si walienda leba. Ako kwa ofisi lakini huyo mama
Unaona siku atamalizana. Make sure umetafuta paragraph mrefu hivi unamwandikia, unamfuadia, unamwambia next time.
ah. Alafu hii information yake nitakuja kuiweka nini, nitaipost mahali, but inakaa ina spread hatred, racism.
Racism and hatred. Lakini mama, acha nikuambie hiyo, unajua hao watu hawapendi ukiongea vibaya juu yao. Sasa after huyu msichana amesaidika, utamwambia, "You see what you told me, you are more than a devil." We mwenyewe hata nashindwa. Unajua at times I wonder these people, lucky mom. Na hiyo tabia ya kunona, unajua wanaanzanga kama saa hii mtu anakuambia ati oh, kazi yako ni kukula fi duba duba duba. Sasa unashangaa, so nisikule, and you are like Alafu akimaliza kukutusi hivyo, ngoja, akimaliza kukutusi hivyo, anaenda anaanza kuchukua nini kwenda juu kuomba.
Na alinitumia ako na TikTok account ya Linda.
I'm like yo, hao watu kama si umaskini.
Wacha niwaambie Lucky Mum, Lucky Mum, hawa watu
Hmm?
Wangu anakuja ananitusi umbwa na anarudi kuomba.
tunawafanyia kazi
In fact akuwa amevalia hiyo nini yao anavalianga ya kuomba. Anatoka mahali anaombea anakuja ananitusi na anarudi.
wanakuanga defu.
Guy. Aki hao watu hawana nini, anaomba mara tano kwa
Za wangu unanitusi alafu unaniambia unaenda kuswali. Nilimuuliza hivyo, unanitusi na unaenda kuswali, unaswali
nakwambia huyo mama walichapa huyo msichana akawapea nini zake login details, alienda TikTok yake akachukua videos. By the way, huyo msichana kuna Fruits alikuwa anakula kwa kitanda, fruits, ndizi na mayai. Unaona hiyo kitu anasemanga watu wanabeba mayai. So ile mayai alikuwa na mayai mbili, embe moja na ndizi karibu mbili. So akasema, "Don't you see this fat woman, the way she was eating in my house? I even fixed her teeth." Akasema, wa huyu sasa ni wa wapi sasa? Juu ndio sasa nataka kuambia watu mambo ya sensitive, hizo videos zenye mnachukua chukua kwa wenyewe hazi make sense. Yeye alichukua hiyo video yake akiwa kwa kitanda na hizo machakula, anasema yeye alikuwa anakula kwa nyumba yake chakula mingi sana, lakini tukue tu careful na kitu zenye tunafanya. Mimi nataka kuencourage watu wajinunuliange data yao kama wewe.
Kimam, hapo kwa chakula hawa watu unaona wakiona umemaliza contract ama unakaribia umebakisha tu miezi. Unajua kama mimi hapa kwa hii nyumba nilikuwanga natengeneza ngoja tulia Queen, nilikuwanga natengeneza chai nikiweka tu, kuna hii nini inaitwaje?
Wanaanza kucomplain.
Maziwa ya hapa ni two box tudogo tudogo. Nikiweka mbili, alikuwa ananiambia hapana, hii ni maji maji, weka tatu. Since nimebakisha mamiezi wanaona nataka kuenda. Unajua mwanamke alianza kugombana. Ah, three, wa get flus, sijui and I'm like nikamwambia wewe kila siku ulikuwa unaniambia hivi, mbona leo umebadilisha? Mzee akakuja akampata akigombana, akamwambia unakumbuka ile siku na ukumbuke Lucky Mum, kuna siku nimepika chai nikaweka hizo maziwa mbili. Unajua alinirudisha na ile chai, akaniambia ndio uongeze maziwa. Lakini saa hii oh, anagombana anagombana. Saa hii hata ukipika tu kitu, ukipika tu hivi kitu lazima anaitoa makosa.
Tunafanana na wewe.
Ha? Anaanza kukwambia oh, ati unakula
Ngoja ngoja SK nisome comments ziko hapa mbili kidogo. SK huyu anasema wangu alinishika matako akaniambia niko na matako kubwa na alinichukia nikiwa hivyo wa. Huyo ni Sweet Star. Matako ni red flag kwa Mwarabu yeyote, hakuna mtu anataka matako kubwa. Omba Mungu upewe nguo kubwa. Huyu anasema mimi ni Kemboi na 3 months Oman, naweza rudi home aje? Unaenda uende embassy, uanzie embassy. Kama wewe ni Kemboi ya Oman uanzie embassy.
Ende ujishikishe kwa polisi.
Unaanzia embassy, usiende leba kama uko Oman.
Anajishikisha kwanza.
Usiende
Kwa hiyo nyumba ametoka.
ndio nataka kujaribu kujibu kuwa aanzie embassy.
Lakini ngoja nikuulishe, ngoja Lucky Mum, nani ule nitafuatilia video za ule msichana vile alisema, ule mwenye alikuanga Kemboi hapa Oman alisema. Sioni kama
Sasa
Shida yao wanadanganya
ataenda aje nini.
Ya yule mwenye aliendaga home.
huku online. SK hao watu wanadanganya huku online. Aende embassy ndio itamsaidia, lakini aende kwa polisi atarudishwa. Jirani yetu hapa alirudishwa nao polisi.
ndio najaribu kumjibu. Ndio najaribu kumjibu watu wenye Kemboi wenye wako Oman.
Huyo demu alisemaga aliendaga embassy.
Na simuache nijibu ama niwache tu muendelee.
Jibu Lucky Mum tumemute.
Kuna msichana alikuwa Kemboi aliniambia ukienda embassy usiende leba kabla hujaenda embassy kama uko Oman, kwa sababu hiyo ni kitu yenye watu saizi mtu anasema wacha nikimbilie leba. Kama uko uende embassy kwanza. Oman kublokiwa ni tofauti na kublokiwa Saudi Arabia. Saudi Arabia ukiblokiwa hutakuja, lakini Oman ukiblokiwa unakuja. So unaenda embassy kwanza wakuangalia kama bosi wako amekublock. Ikiwa amekublock watakuandikia kakaratasi fulani ya kwenda hiyo sijui inaitwa Ruwi. Ruwi ndio police station na ndio deportation. Utaandikiwa yako kakaratasi ka kuonyesha kuwa bosi wako amekublock, hataki stori zako. Lakini kama bosi wako hajakublock unaangaliliwa embassy. Usianzie labor ndio uende embassy kwa sababu hutasaidika. So unaanzia embassy, wanakuangalia kama bosi wako hajakublock, it means wewe uko free na utalipa bosi wako pesa yake. So Oman ni tofauti kabisa na Saudi Arabia. Saudi Arabia akikublock hutatoka kabla hamjamalizana. Oman akikublock utatoka. Lakini kama hajakublock anasema utarudi na yeye ndiye atakufungulia na lazima utalipa pesa yake. Ndio unaona watu wamejazana embassy ya Oman kwa sababu mabosi wao wanasema walipwe. So hawajawablock. So hiyo ni inakuanga hivyo.
Na ni wengi.
So kama wewe ni Kemboi unaenda kwanza embassy.
Alafu of late kwani Oman imekuwa wazimu. Naenda kupita video napata mtu analia kwa Oman. Naenda kupita we. Anyway, ni Mungu.
Watu wanaumia sana Oman by the way.
Niko na swali. Like ma'am, niko na swali. Niko na friend yangu alienda
Kidogo la nimalizie kidogo tu.
Kidogo tu nimalizie.
Sawa.
Sio kama bosi wako haja kublock na anataka umulipe, kama wewe ni kiemboi itabidi uende ufanye kazi kwa sababu au watu wa Omani wanataka kulipwa. So uende usanye pesa yenye itatosha umulipe ile siku utarudi. So ujue hivyo kama wewe ni kiemboi wa Omani na bosi wako haja kublock, ukienda hapo embassy haja kublock na utarudi.
Lazima utamlipa.
Uende ufanye kazi ukuje kumulipa mmalizane. Yeah. Okay, last sasa ulize.
Lakini mama, nakumbukanga ile story nilikwambianga ya ule msichana, nilikwambianga bosi wake mwanaume alikuwa anamtaka, alienda home. Ilienda ikakuwa wasi vile nilimuadvisinga akasimama karibu wapigane na huyo mwanaume, lakini kitu ilikuwa kizuri ni kama huyo madamu wake anajua bwanake, hiyo ni tabia yake amezoea. Akampeleka kwa sister yake, akaakaa huko 2 days, 3 days, akamwambia si ukaa huko ile, akamkataza, akamwambia nipeleke kwa ofisi. At first kwa hiyo nyumba hakuwa amemwambia shida ni gani, but the goodness is ni alikuwanga amenitumia messages zote vile alikuwanga anamchat na yeye alikuwa ameweka hiyo evidence, hadi siku ingine amekuja kwa room anabisha tu hivyo akiongea. So ule alikuwa anamrecord, ule akasema hawezi ongea anything akiwa kwa hiyo nyumba. Vile walifika kwa ofisi ndiyo alionyeshana kila kitu na akasema hawezi rudi kwa hiyo nyumba, kabidi wamemlipia tiketi arudi home.
Eh, afadhali.
Lakini Oman imekaa mbaya.
Nakuambia last uliza sasa uko kwako.
Nilikuwa nauliza
Na watu wa tap screen, watu wa tap screen.
kuna friend yangu alienda Saudi 3 weeks ago, alienda house to house. So akaenda house to house, anapelekwa one week anarudishwa, lakini akapewa line kwa hiyo ofisi, line ya simu. So ako na hiyo line, ajui ananunua credit aje, ajui inatumika aje, ako tu na aliwekwa kando. Kuna wasichana wengine wako hiyo ofisi but yeye aliwekwa kando. Eti ni mgeni, akikaa miezi 2 ndiye atapelekwa kwa hao wengine. So hana mtu wa kuuliza, akaniambia sasa natumia aje, nikamwambia mi sijui, maybe nikuulizie.
Ako na line ya STC.
Sijui ni gani but aliniambia alipewa line na hiyo ofisi.
Asimuulize kwanza ako na line gani? Ukishajua line yake agugu. Si hata unajua hata ukigugu hata credit au to put credit on Safaricom si inakuletea. Kwanza ajue laini ni gani.
Sawa, nitamwambia.
Kwanza ajue laini ni gani. Then akigugu itamletea tu rahisi. Kuna huyo anasema what I know siri ni maombi.
Sawa, nitamwambia.
Ya, maombi.
Alafu mbona hawa watu wanajionyeshana kuwa wazuri kwetu but kwa roho zao wanatuchukia ile ile hakuna.
Ndio nakwambia, si mmesikia vile huyu mwanamke amenitukana mpaka akatusi mfanyikazi wake. Au watu wana kitu wanataka ni sisi, ni energy yetu wanataka, lakini hawatutaki sisi. Ndio naambianga watu wache kusema bosi wangu ananipenda. Hakuna bosi anakupenda hapo. Juu huyo msichana kama walimkatalia wakamrudisha kwa the same house, si walikuwa wanataka kumtumia sana wafanyie kazi, lakini bado wanasema ni feel to woman, sijui ni nini, unaona? Wako hivyo, lakini sisi tuassume tu tumeenda kufanya kazi.
Na tushinde tujisipendekeze sana kwao juu roho yao hawatupendi but kwa mwili tu wanaonyeshana wanatupenda, hawatupendi hata kidogo.
Tumeenda kufanya kazi. Ni kweli. Hiyo nayo ni ukweli.
Mtu unafanya kazi hadi yenyewe inapita mshahara yenye unapewa.
Hiyo nayo
Mi siku hizi nafanya kazi na mshahara yenye wananilipa. Juu sasa hata ukijifanyisha ufanye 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 ufanye, hawaoni bado.
lakini
Mtu anakuambia hey, hujafanya huku, hujafanya huku.
mama tell me wangu anagombania food leo amesoma walai. Umemfanya aje? Unajua hao watu wako hivyo. Hii kazi 900 ni ya housekeeping, usafi, light light work. Sio ile ya kulea, unalea watoto, unachunga mgonjwa. Kuna mwingine anachunga mgonjwa usiku, mchana anafanya kazi. Vitu kama hizo jipende. You have a future. Unaona? You have a future. Usifanye kazi yenye unataka kufurahisha mtu ukuje kuumia baadaye. Watoto wako wanakuhitaji pia, wanataka kuona strong mother. Sio mtu mwenye anakuja kama ameisha, ni weak person. Tujipende. Na huyu anasema ati wale watu wanalazimishwa kufanya kazi nyumba mbili.
Na watu wa Omani niwaulize, Na watu wenye wako Oman, wacha niwaulize.
Kuna comment nimeona hapa.
Hizi kazi za kuchunga mambuzi na makuku, nyinyi mnafanyanga? Juu mimi nilisema hiyo si kazi yenye nilikuja kufanya, lakini wakaniambia oh, itabidi ufanye juu hata huku kwetu hakuna kazi nini nini nini. Nikawaambia hatutapigana na nyinyi. Mi nikanyamaza tu nikajifanya mjinga. Unajua ukiwa mgeni kwa wenyewe utaongea sana.
Yeah.
Lakini venye huyu kijana mwenye alinitia job alikuja, nikamuuliza, uliniambia nakuja kuchunga shosho na baba yako, huyo ni mama yake na baba yake, ndio nakuja kuangalia na health yao si mzuri sana, so ni wagonjwa but si ile sana yenye hawajiwezi, wanaweza oga, wanaweza tembea, but inakuja kuangalia. Alafu kuna mambuzi, kuna makuku, kuna mapusi, so hizo zote zinaniangalia. Lakini huyo kijana akaniambia huko kwa mambuzi sie tunafanya maybe unafanya usafi once a month na vitu zingine usishinde ukifanya juu ukifanya kila kitu wewe ndio utaumia. Vitu zingine sifanya utaona. So nikasema hey, hakuna shida, wacha tu nifanye juu nilikuja kutafuta kazi juu Kenya ni kugumu.
Vale anauliza nani ako Katari anisaidie kutumia line ya Vodafone kuweka data. Nitafute hapa, namba yangu iko kwa screen. Naweza kuconnect na mtu mwenye ako Katari akuelekeze. So uliamua kufanya nini na nini sasa? Na umekaa hapo kwa muda gani?
Ah, nimekaa 3 months. Nimekaa 3 months kwa hizo mambuzi, mzae ndiye anapeana chakula kwa hizo mbuzi na kuku, huyo mama ndiye anapeana chakula. So mi ni kufanya usafi once a month hiyo place. So ni kufanya usafi kwenye
So ulijisimamia kwa sababu hiyo kazi ni mingi kwa mtu mmoja.
sasa mi nafanya usafi na nawapikia. So mi nikasema haina shida, na fenya alisema eti ushinde ukifanya sana, na sifanyi. Si yeye alishasema hivyo. Hata huyo madhe akisema akipigiwa simu mi namwambia si ulisema nishinde nikifanya sana na ni nini tena? So mi vitu zingine kama madirisha naangalia tu, sifanyi hadi aseme pangusa huko ndio nifanye.
Hata kuna msichana alikuwa amebakisha 2 months Oman, amemaliza contract yake kumaanisha amefanya for 22 months. Tumeongea na yeye ilikuwa jana kwanza ndio tumeongea pia leo asubuhi. Akaniambia boss wake amechange. Saa hiyo vile amefika amebakisha 2 months. So alikuwa anampeleka kwa familia yake afanye kazi, anafanya ampeleka kwao, anampeleka kwa ndugu yake, akakuja akamwambia mimi siwezi fanya hiyo kazi na hajamlipa miezi 2. Unaona? Hajamlipa miezi 2 kumaanisha sasa ako na deni yake ya miezi 2 na watu wa Oman ni kama ni wagumu kupeana pesa. So ameanza kumchokoza tu, anamwambia mbona ulienda kwa kwetu ukakataa kufanya kazi, wewe ni mbaya, nitakupeleka ofisi uanze afresh. So asubuhi ameamka akamwambia nataka utoke kwa nyumba yangu na vitu zako uende. Ukimaliza 2 years ndio ukuje hapa kuchukua nini passport yako na bagi yako. So nashangaa 2 years, kwa hivyo aende 2 months akae wapi? So huyo demu aliniambia la mama, acha niende polisi. Nikamwambia saa hizi afadhali uende polisi juu hakuna hiyo embassy haijafunguliwa saa hii, labor haijafunguliwa, enda tu polisi. Bila alifika pale, huyo bosi wake akaitwa akasema ati nataka mia nimalizie miezi 2. Nikamwambia sirudi huko. Juu sasa unaona alishamfukuza kabisa kabisa asubuhi, very early in the morning. Yaani mtu anakubebea tu juu ako na deni lako, unaona?
Sasa ni kama alimtupa nje.
Ako na deni lako na anasema ati uende umalizie miezi 2. Sijui kama ungekuwa wewe unaweza fanya nini because naona kuna watu yani, alafu anamwambia nitakublock usiende Gulf country yoyote. So anakublock, umemfanyia nini in the first place?
Ndio nasema hawa watu ni masetani, wanafika mahali tu wanabadilika tu. All of a sudden mtu anabadilika tu.
Ninahurumia tu watu. Tuwekaneni tu kwa maombi. Oman is not safe. Kama uko na plan ya kwenda Oman right now, think twice. Hao watu wamekuwa wanyama by the way. Mtu anasema arudishiwe pesa yake ndio utoke, na lazima utampea. Agency hawawaambii ukweli kuwa ukifika pale hao watu ni watu tofauti.
Lakini kuna rafiki yangu Lucky Mum amekaa huku 7 years kwa nyumba moja. Alimaliza miaka 3 akapewa leave ya 3 months, akaenda home akapumzika na akarudi. So venye alirudi wakaanza kumpea leave after one year. Mwaka ikiisha wanampea one month, anaenda nyumbani anaona project zake anarudi. 7 years now na ako safe na ako sawa. So kuna wengine wako na roho safi.
Sasa huyo ni bahati yake.
Yes.
Hapa Muganda amefanya 7 years Muganda, tuko nyumba moja, yani tuko familia moja. Anapewa venye unasema, anapewa off zake venye unasema, anaenda na anarudi. But let me tell you now, ako kwa the big problem, ako kwa shida tupu sana saa hii.
What?
Hao watu the moment watakuja kumwambia ati sasa nataka kwenda nyumbani, nimemaliza kazi, sitaki sasa kazi, utasuffer. Is better utoke kwa hiyo nyumba, is better ajue venye atafanya because huyu msichana amewafanyia amefanya sasa ako kwa tuseme nephew wa huyu mama mwenye anafanyia kazi. But juzi tukiwa kwa nini yao kwa ceremony zao alikujanga kwanza akilia na alikuwa kwanza anatreatiwa vizuri sana. Alikuja akawaambia yeye sasa amechoka na kazi, anahitaji sasa muda wa kupumzika. Nakwambia venye sahii anaambiwa ati hakuna mahali anaenda na kuteswa yenye anateswa na amekonda. Hizi si country za kutrust venye mnafikiria. Kwa hivyo mtu akimaliza aende atafute nyumba ingine hivyo tu. Usistay hapo ukisema ati juu umependwa ama nini nini. Nishamaliza mimi niko hapa, lakini nikikwambia acha tu ninyamaze.
Hakuna Mwarabu anakupenda, anakuona wewe akili yako ni maji. Haoni kama unafikiria. So kama Mwarabu anaweza kuconvince na ukae kwa nyumba yake, then anaona tu kumbe hawa filthy ni wabaya. Hey, huyu mwanamke amenitukana mpaka ninaona tu vile wanatuona. Anaona tu wacha niongee na hii umbwa nione kama itakaa. Ukikaa unafikiria anakupenda, lakini anakufanyia vitu zenye anapenda, vitu zenye anataka. Hata akienda kwa marafiki zake anasema ule mjinga alibaki, ule mjinga amerudi. Sio kupendwa. Na tuambiane tu ukweli, sometimes kama huja make flowers from one house, try another house. Unajua pia hata kuna nyumba tofauti tofauti ziko na baraka. Ni kama kuna mahali penye unaweza rent, uende maisha yako ikae ngumu, watoto wako wagonjeke, we ugonjeke we mwenyewe kila wakati, na maybe ukimove to another place unapata mko na afya bora. Hizo kazi za Gulf ziko hivyo. Ukiona umekaa kwa nyumba unaona hiyo pesa hata haijakusaidia, hebu jaribu nyumba ingine kwa hiyo Gulf. Usikae kwa nyumba kuna watu mnafunika baraka zenyu kwa mahali pamoja. Try somewhere else. Hiyo ndio advice mimi naweza patia mtu. Sijasema mtu asirudi kufanya kazi Gulf. Rudi, but try a different house. Try to make flowers from a different house. Juu mtu anaweza kuwa na kuongeza hata pesa kuongeza mingi na hizo pesa zake hazikusaidii. Na kuna mtu mwingine anaweza kupea hiyo pesa kidogo, anakupatia na roho safi. Pesa zenye ziko na baraka. So ni kubahatisha. Ni kubahatisha tu. Kama umemaliza 2 years, try a different house, try somewhere else. Kuna msichana tulifanyanga na yeye show hapa, akasema yeye alikuwa Saudi Arabia, aliteswa lakini akaenda Iraq na akapata pesa, yani pesa mingi for a short time. Yani ina depend, you try to try a different house to make flowers. Usikae mahali pamoja. Unaona? Kukaa mahali pamoja inakurudisha nyuma. Try somewhere else. Unaweza enda upate tu juu saizi uko na experience, sahii uko na experience umefanya. Sasa ukienda kwingine ukiwa na experience, mtu anaona hajakufundisha, anaona ah, juu uko na nini? Uko na experience, wacha kuongeze. Daughter of Favor anasema ukikataa kuongeza wanakublock, unafanya aje? Watakublock tu usiende nchi yao, lakini si utaenda nchi nyingine. Mtu hawezi kublock ukiwa usiende Nairobi na ukose kwenda Nakuru. Unajua hizo ni vitisho siku hizi wamekuja nazo juu wanaona kweli unahitaji pesa, we ni mtu wa bidii na uko na projects mingi. So anakutishia anakuambia nitakublock usiporudi unakatiwa re-entry exit visa by force. So unaenda wanakutesa, wanakosa kukulipa. Try a different country. Hakuna pesa ndogo. Mi naambianga watu hakuna pesa ndogo. Pesa ni wewe vile utakuwa umeitumia, unajua kumanage. Because hakuna tofauti. Unasema oh, Oman pesa yake ni kidogo, Saudi Arabia ni mingi. Na unaweza pata kuna mtu ako Oman anatumia pesa yake vizuri kushinda wa Saudi Arabia. Hakuna pesa kidogo, ni wewe. It is from the mind.
Wewe usiogopa ati yeye atani block. Hawezi kukublock. Na unajua si kwani kukublock, si lazima peane reason mzuri yenye kuna evidence. Unaona?
Nidie mtoto wa mama.
So ni ile tu wanakuthreaten tu usiende job kwingine.
Acha nione kama.
Yeah. Aki mama, I need advice. Kuna kijana hapa wa Petronila panda juu. Na leo nimesoma WhatsApp yangu, mtu ameniambia kuna kijana anamtongoza age mate ya mtoto wake. So alikuwa ananiuliza like, mom, nifanye aje? Ati alimwambia ni haramu. Kama alimwambia ni haramu, yeye ni mzazi, basi huyo kijana akubali tu. Hakuna kitu unafanya na mtu kama huyo, unakuwa mkali. Watu wa banki ya KCB niambie vile natoa pesa kwa bank without m-banking. Unamaanisha nini Lydia? Mimi ni mtu wa KCB.
Hebu niambie vile mnatoa pesa kwa bank.
Without m-banking, m-banking hivyo unamaanisha nini? Si unaweka *522#.
Imekata.
Imekataa aje?
Sijui. Unaona hapo mali yenye inafika inakuambia select account.
Aha.
Hapo sasa nikiweka hii account yangu, ninaweka inaniambia weka. Ninaweka around 100 times. Haikubali.
Na kuna ulikuwa unaitumia wakati mwingine?
Hapana, sasa ndio nataka kufanya nini? Ku withdraw pesa.
Unataka ku withdraw pesa, line yako iko na credit.
Eh, iko na credit ya 200.
Alafu unajua kama hukuweka kama huku uliconnect line yako na KCB Bank.
Eh, nikiwa Kenya.
Unajua kuna tofauti ya kupeana namba na kuconnect line yako kwa m-banking. Kuna tofauti ya kupeana namba.
Niliconnect kila kitu mpaka m-banking bado.
Unasikia na
Nilifunguanga mpaka m-banking.
uh-huh.
Eh, so hiyo mwaka mzima venye nimekaa hapa sijai ingia kwa m-banking. Ndio sasa ndio nilikuwa nimedownload hii app ya KCB m-banking. At least nitoe pesa nifanyie kitu ingine.
Mi najua tu unatoa, mi natoanga bila kuenda kwa online, unatumia hiyo 522 hash, but you can connect, you can contact your bank. Unaenda tu unaangalia namba zao.
Alafu ukifika hiyo yako ukifika hapo mahali inakwambia select account, unawekanga hiyo account yako mara ngapi?
Ah. Hapana, sina nachagua moja, sina kama sinaletea kama ni hiyo number one na select number one.
Alafu unaweka account number.
Hakuna kuweka account number, unachagua. Hakuna mahali unaandika account number, unachagua. Kama inakuletea ni namba, kama yangu inaanza na 12. Inakuletea this account ya 12, unachagua one, you select that option number one. Sio kuandika account number.
Nzeni mada yangu ileti kama vile unanieleza hivyo sasa. Yangu inaleta select account, so inaacha hiyo space yote hivi uandike kitu yenye unataka. Haikuambii hizo namba zenye umefanya nini.
Sijaona hivyo. Si niko na nini yangu hapa hivi.
Saseni,
We fanya hivi, we nitafute WhatsApp uniscreenshotie alafu nikuambie. Tujaribu na wewe.
Sawa, thank you.
Because hiyo ndio natumia.
Thank you.
Ya, kila siku natumia hiyo KCB.
Sawa, sawa.
Okay, tuendelee. Queen Jane.
saseni.
Queen Jane ni ule mmoja ama ni mwingine? Queen Jane mambo?
Yes. Poa.
Ako ama alipanda na akaenda? Uko aje? We ni ule Queen Jane mmoja alikuwa anakujanga live ama ni mwingine?
Yeah, nimekaa almost, nimekaa kaa kabla nikuje, but ni mimi.
Ah, umepotea.
Wewe nimewahi kuja.
Wewe ndio ule mwenye alikuanga na kitanda mzuri mzuri kama ya nini? Kama ya Queen mwenyewe.
Eh?
Eh, unaendelea aje? Tunakumbuka by the way ukituonyesha kitanda yako tukasema we ni queen kabisa.
Mi niko poa, labda nyinyi.
Tuko poa, umepotea.
Aya, kumbe unakumbuka.
Na nakumbuka by the way watu wanakujaga hapo mshenee, hao ni watu wangu.
Nimepotea, si ni credit. Si unajua mimi natumia credit.
Eh, so kazi inakupeleka aje so far?
Yeah, ni mimi.
I think ni karibu 5 months hujaonekana hapa.
Iko poa. Yeah, like 5 months.
Nakwambia niko na memory mzuri sana.
Lakini niko poa. Ni ile niko karibu ndio naona uko na memory mzuri. Niko karibu kumaliza. Huyu madhi ameanza kusema chakula. Yaani ya watu. Ni kama anaona nakula sana.
Na mimi nakwambia ukule sana kwa sababu Kenya economy itaenda kukunyorosha. Kula ukiweza. Ukiweza tafuna. Kuna mtu anasema nimuongeze WhatsApp group. Kama unataka kuingia WhatsApp group ya The Lucky Mum, unaenda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, una search Saudi Arabia WhatsApp group. Ukienda kwa comment section utaona link, nimepin link kwa comment section. Finya hiyo link itakuleta kwa WhatsApp. Kama uko Lebanon una search Lebanon WhatsApp group. Ukiona hiyo video kwenda kuiwatch hapo comment section utaona link imepiniwa. Same na Iraq, same na Oman. So siongezi watu WhatsApp group unless ukibahatika ukuje kwa inbox yangu ni kwa WhatsApp uniambie nikutumie link ni sawa bado. But huwa natuma watu waende WhatsApp. Mimi niwatengenezea WhatsApp groups alafu tena nikuje niwaongeza ongeze. Kweni serious. Tuko pamoja. Kwa WhatsApp group watu wa join zinasaidia. Mimi ni admin lakini hakuna kitu nafanya pale but naona vile watu wanafunzana.
Like mom.
Yeah. So Queen Jane tuko pamoja. Chumba sema.
Like mom tu advice huyo wa 2 months. Advice huyo wa 2 months.
Ha?
Anasema amechoka.
Kwani alienda tour?
Kuna mwenye anasema kwa comment section amechoka na ako na 2 months.
Ndio namuuliza kama alienda tour.
Miezi ya kwanza tatu unachokanga kama ghasia. Afanye kazi ache ujinga.
Hata mpaka miezi 7, hata miezi 7, hata ukienda kuanguka one year ndio hata mwili inaanza kuzoea.
Ako warm up.
3 days not 2 months. Amechoka na 2 3 days. Bado hujachoka wewe.
Hiyo ni homesick hiyo.
Mifupa ndio inaanza kazi wewe.
3 days, not 2 months.
Bado.
3 days. Hapo ndio Mwarabu anakujaribu, anajaribu imani yako pia, wakichanganyikana na shetani wanakuhangaisha. Hata unashindwa kukula. Unasikia tu ukijaribu kuweka chakula tena, yani akili yako inaanza kujiprogram vile kazi ni mingi. Na kuambia it's not easy. The first 5 months
Mi hata mkinicharaza, mi mnicharaze, mfanye venye mnafanya, kukula nitakula. Mi sijui niko na roho gani.
amesema 2 months. Hata hiyo ni one month. Tumesema tunaongelea watu kutoka one month mpaka 9 months. Unapatanga mtu bado hajazoea, lakini the moment utafika one year uingie the 11 ile nini sasa uanze mwezi wa 13 utakuwa mwenyeji hapo. Sasa ndio unaanza kutamani kuongeza na maybe hata umetumia tumia pesa yako vibaya ya kuchoka.
Na hajagundua next month ni Christmas.
Nakwambia. Anasema nikisikia kuna mtu ako na 3 days naamka mbio naendelea kujituma manze. Watu ni kujituma is not easy. Kwanza Ramadhani inakuja. Ramadhani inakuja, mjipange vizuri sana.
Ramadhani inapiga hodi.
Mjipange vizuri kabisa by the way. Hapa hakuna mchezo, ni kazi. It's not for the faint hearted girl, sio mchezo. So Queen Jane, sasa umejinunulia credit mpaka tangu uanze contract hadi saa hii. Nataka uongee upee watu moyo wenye wanajibuyia credit.
Yeah, mpaka sai. Yeah, mpaka sai mi nimezoea kujibuyia.
Unatumia credit ya pesa ngapi kwa mwezi? Unatumia ya kama pesa ngapi kwa mwezi?
Nanunuaga ya suu moja ndio naingia TikTok. Ya suu moja.
Kwa mwezi?
Eh,
Kuna credit ya so moja ama 115?
Nanunuaga ya 50-50.
Hmm? Kuna credit ya 100 ama inakwanga 115 ama 120?
Nanunuaga ya 50-50. Nanunuaga ya 50-50.
Oh, alafu na
Iko le like mom iko hata ya 30 30 rial iko.
alafu na subscribe.
Eh,
Alafu na subscribe kwa mwezi.
nishazoea hata. Yeah, kwa mwezi.
Jeni, unatusikia? Nataka tu watu at least watu wasikie. Una subscribe ya mwezi?
Yeah, alafu na subscribe.
Yeah, alafu na subscribe kwa mwezi.
Maya anasema sisi wa kila kitu ni Mwarabu tunashukuru. Kuna mtu anasema Rehema, ama niseme mama amekufa.
Mimi nishazoea, huwa na buy ya so kila mwezi.
Kwa nini unaua mama yako kwa mbele ya binadamu? Huyu mwenye anataka kusema mama yako amekufa nini ifanyike? Kwani unafikiria hata mama yako akisema, si kuna msichana mama yako amekufa na hajasafiri? Unajua contract inasema vitu tofauti. Ni wewe utaagree na bosi wako akubali kukuachilia. So ukisema mama yako amekufa na hajakufa, hata kuna msichana mwingine alikuja akaniambia mtoto wako amekufa, wakati nilikuwa nataka kumweka kwa mtandao. Sister yake akasema huyo sister yangu hata ana mtoto. Sasa unamuweka ati mtoto wako amekufa, nikamwambia na mimi niliambia watu ukishakuja kunidanganya na umeshalipa pesa yako sikurudishi ngo.
Wa,
Juu huwezi kuja kunijaribu imani yangu na ujinga zako. Ukuje uniambie mtoto wako amekufa. Sister yake aliniambia huyu hata jazani mtoto mdogo mdogo, hata aliongezewa passport. Eh, ameshalia amefungiwa kwa ofisi, lakini alikuja akarudi Kenya. So nikasema siwekani hii mambo kwa mtandao, wacha nifuatilie au mabosses wake. Alirudi nyumbani. But usiwahi danganya kitu. Na sasa unadanganya Mwarabu mama yako amekufa, nini ifanyike? Na what if ukisema hivyo na mama yako akufe? Kuna vitu zingine hatufai kunini kusema. Usiue mzazi wako unless kama mzazi wako alikuwa amekufa umuue mara ya pili. Hiyo inaeleweka, lakini ukiua mzazi mwenye ako hai, it doesn't make sense. Unaona, huyo anasema alikuwa amemisi mrija. Mrija, hata ukimisi mrija na una matumaini, kwani utakuja ukule mrija nyumbani?
Hey, ah, ah.
Aiye. Watu wa change attitude. Watu wa change attitude wafanye kazi watu wangu. Unaona? Watu wa change attitude.
Kia kuna kazi inaendangwa Gulf yani.
Ukienda huko Gulf
huku si mchezo.
na kweli, kabla hujaanza kusema unaenda nyumbani, jiulize why did I come here?
Huku ni kufanya kazi, sio kulala.
Mbona nilikuja? Nimepata kitu yenye ilinileta. Hmm? Jiulize nini kitu gani ilikupeleka kwa hiyo nchi?
Ni mchape kazi, muache mambo mingi. Chenye kilikuleta huku target yako unajua, fanye chenye kilikuleta tu huku.
Yeah. Yeah, watu hawataki kufanya kazi. Watu unajua kuna watu walienda Saudi Arabia juu waliona mtu akidance TikTok. Kuna watu walienda Saudi Arabia juu waliona mtu ako na kitanda mzuri na maybe wao hawakuwa na kitanda, wakasema hata pia mimi niende kulala mahali kwa ile kitanda. Unafika unapata unalala kwa corridor hapo chini ya corridor hapo mahali kunanyesha.
Wakadhani maisha ni rahisi.
Unasema sasa nilifuata nani? Hebu watu wafanye kitu iliwapeleka Gulf. Kama ulienda kutafuta kitanda, tafuta kitanda. Change maisha yako, wacheni ku give up haraka.
Watu waache drama.
Usi give up.
Like,
Kama unafanya kazi na ni mingi, afadhali kazi ikuwe mingi lakini uko na conducive environment.
lucky mom,
Wengine waliambiwa watakula kuku daily. Unaona?
lucky mom.
Sio kurahisi.
Mi nikikumbuka tulikuwa tunachunia watu chai, hiyo chai mkipeleka huko,
Hebu watu wafanye kitu iliwapeleka Gulf. Kama ulienda kutafuta kitanda.
hiyo chai mkipeleka huko kwa factory, kwa buying center, either mwambiwe si mzuri imwawe, na hiyo ndio mnategemea jioni mpewe pesa mnunue food.
Mm.
Mi najituma kabisa, nasema we kusitoki, mi nilikuja kutafuta pesa, sipanduki.
Imagine.
Na huyo msichana mwenye alikuwa anaitwa VPM, nilikuwa naangalia video zake, nasema we, mi hakuna kitu nafanya huku, nalia na hakuna kitu nafanya. Alikuwa ananipea nguvu. Ukiangalia tu hivi unasema he, hakuna kitu unafanya.
Amerudi ule kitu yenye itamsaidia ni ule vile amekuja Kenya, kitu ingemsaidia tu mzuri juu sahii bado ana trend. Angefungua kampuni yake ya cleaning. Ni watu wangemshika mkono bila kuajiriwa juu ule atakuwa tu her own boss. Like mom, sahi ticket kutoka Lebanon hadi Kenya ni ngapi? Wewe ndio umeniuliza WhatsApp. Utaniweza tu WhatsApp nikuangalilie ticket ni pesa ngapi. Mtu mwenye anataka kukatiwa ticket naye anaweza niambia tu, namba yangu ni 0727846930. Tuangalie pamoja. Alafu watu wenye wana imaginingi ati unasema ati unaniangalilia ticket juu una imagine utasafiri na bosi wako hajakubali, usikuje kuniambia nikuangalilie ticket. Kwa sababu ticket ina change, inaweza change 10 times in one hour. Ticket ukikuwa ready inatakikana wewe uko na passport yako karibu na pesa iko ready. Usiseme ati wewe niangalilie kwa sababu ile bei yenye unaona sasa sio yenye itakuwa in the next one hour. Huwa zinabadilika. Yeah.
So kama unataka kusafiri, unasema tu date fulani nataka kusafiri, niangalilie ya date fulani. Hiyo itakuwa rahisi. Na advice watu, kama unataka kusafiri, unakata tiketi yako earlier enough, kwa sababu the more inakaribia the material day, unapata inaenda juu. Na bado hii festive season inaendelea, bado tickets ziko juu, but they are affordable. Yeah. So after one month meaning utaangaliliwa ya February.
Lucky Mum niulize.
Ukikuwa mwerevu unakata hata kama ni after one month unakata juu.
Lucky Mum ni
Nakumbuka kuna msichana alikuwa Lebanon, nimemkatia tiketi ya mwezi wa 11 na nilimkatia Mei, ilikuwa rahisi.
Lucky Mum niulize. Lucky Mum niulize, mtu kama saa hii unaweza kata ya mwezi wa tatu.
Yeah. Si ndio? Inakuwa cheap kabisa. Uta compare kama vile utakuwa umekaribia hiyo wakati, kwa sababu unapata tu boss anakuambia jikatie tu tiketi yako kama unajua uko, na kuna mwingine alikuwa ananiambia wamekataa kunikatia na bags, ati nimwambie vile atatuma cargo.
Oh.
Wewe ukikuwa mzuri, ambia boss wako mimi nitaongeza pesa kwa ticket, kwa sababu tickets kuna za kubeba bag, kuna za kubeba bila bag. So ambia boss wako akuangalie tiketi yenye iko na bag, kama hataweza kukuongezea hiyo pesa ya mzigo, uongeze hapo ikatwe pamoja na ticket. Unaona? So inakuwa mzuri kama kwa sababu kuna ndege zinabebanga mpaka bagi tatu depending, hata nne, unaongeza, unapewa option ya kuongeza mzigo while ukikata ticket instead ya kuacha mizigo yako nyuma. So unaweza ambia bosi wako, wacha niongeze mimi pesa ya mzigo kwa hiyo ticket juu inakuanga so akukatie ndege yenye inabeba mzigo hivyo nikatio ya mwezi wa tatu, yeah. So ina depend sa ile vile umejipanga wewe. Juu unaona saizi unaona ukienda kumaliza contract kama saizi watu hata wenye wako kwa maofisi hawajakatiwa ticket because ziko juu, na kampuni naona hasara kukukatia ticket yenye iko 40 plus. So ikifika hata mabosi mtu anasema hakuna ticket January kwa sababu si ati ziko ziko, lakini ziko juu na hawataki, hawaoni kama you are worthy. Hiyo ndio shida yao, yeah. But ni vizuri pia watu wajifundishe hii mambo ya kujua ticket, at least unaangalia bosi wako asiwe anakuweka kwa giza. Yeah. Kuna mtu anataka kuongea? Ni kama tutamaliza 7:30. Kama kuna mtu anataka kuongea aongee. Not bosi atanikatia ticket, niko kwa ofisi, agent alinishow nilipie ticket. Okay, unaona watu wangu, mimi nataka kuambia tu, hii ni siri nataka kuambia. I've received the cases, unapata agent alitumiwa pesa ya ticket na hakukata. Na ndio maana siku hizi I'm going to be hard on those people wenye wanataka msaada kwangu. Juu nataka niwasaidie in one way. Unapata agent ulimtafuta kusaidia akakataa, si ndio? Maybe umekuja kwa Lucky Mum, agent wako ameanikwa na imefika mahali penye unafaa kukatiwa ticket. So agent anaambia familia yako sasa tumeni pesa fulani. Like this case tulifanya ya ule Masi mwenye alikuwa anahangaika kwa boss. Agent ako na guts ya kuomba pesa ya ticket mingi na anakosa kuitumia. Ukiona kama agent wako kuna ni mtu anakaa mkora mkora, kwa sababu wanapenda kudanganya, they double the price of the ticket. Unapata ticket maybe ni 30K lakini anakuambia ni 60 na lazima upeane kwa ofisi. Anasema hiyo ni sheria, hakuna kitu kama hiyo sheria. Wewe ambia huyo agent wako, mimi sina pesa ya kulipa ticket, lakini Good Samaritan amesema atanilipia ticket, lakini hawezi nipea pesa yake, nimpee passport copy, copy ya passport, because copy ya passport ndio inahitajika kukata ticket. So kama unaweza niambia like mom, tunaweza angalia na wewe ticket, uniambie like mom, agent wangu anasema ticket ni 50K ama ticket ni 60K, na nikiangalia tu vizuri, I'm not doing business on that. I'm just trying like nisaidie mtu mwenye ameteseka. Huyo mtu nimemsaidia, hii kesi yake imeenda hivi, alafu agent anamuitisha 60K ya kazi gani? So tunaangalia na wewe ticket, tuseme ah, like mama, kata hiyo ya 25, kata hiyo ya 30. At least pia mimi nikusaidie juu ninajua umeteseka na hiyo pesa itaenda kukusaidia ukifika nyumbani. Juu wewe ni wetu pia. So familia yako inauza maybe kashamba, wanapatia agent 70K ya ticket na ticket maybe ni 25K. So that is why I'm insisting like every time.
Kama tumeshughulika na kesi yako na unataka kurudi nyumbani, imefika pale wamekubali ujikatie ticket, niambie like mom, because mimi hata mimi ni binadamu, yes, juu watu wanalipanga service fee. Mtu umelipa service fee yako, nimekufanyia kesi, haja gani tena nikucharge ati leta ya pesa na kukatia ticket? Na kukatia ticket unaenda nyumbani na kuangalia the cheapest. Juu naona agents sahii wana take advantage. Mtu ukishaambiwa tu ujikatie ticket, agent anasema mtume hiyo pesa hapa, lazima ifike hapa. Msitume. I think tena tulifanya kesi ya ule Montivin. Montivin mwenye alikuwa amefanya one month. Bosi wake akareverse hiyo pesa akaenda akaweka kwa ofisi ya Saudi Arabia. Mama yake alisema yeye hana pesa ya kutumia ule mwanamke wa ofisi. Hadi alikaa kwa ofisi wakatuma passport, tukamkatia ticket. Like agents wanataka kusafisha watu, anakuacha unateseka. Akiona sasa ameanikwa, umesaidiwa, umerudi kwa ofisi, anaanza kuambia familia yako mtume pesa fulani, juu unajua familia yako wako desperate, wanataka urudi, watang'ang'ana hadi wapeane hiyo pesa. Nasikia? So kuna mtu anasema Oman, nasikia ndege ni 17. Mi sijaona ya 17. Unajua kusikia ni tofauti na kukata, because wakikata hiyo pesa ikujangi in Kenyan shillings. Kama unakata na dola, wanakuuzia hiyo dola, unafaa kununua. Msiwekange direct ati unapiga ati una change ati rial ya Oman inatoshana pesa fulani ya Kenya. Enda pale kwa ground kwa kukata ticket, uingie kwa system uone vile wanakata, because unanunua hiyo dola, unanunua dola ndio ukate nayo ticket. Wanaweza kuuzia dola na 137, 140, saa zingine 135 depending na rate. So kama ukiona tu kama tuseme kwa mfano ni $200, saa ile una search kwa ndege, piga hiyo 200 times 140 approximate, unaona? So kama hii 175 unapiga na times 140 hapa, ndio inakuletea total. Ndio watu waanze kuelewa hiyo mambo ya kukata ndege, kwa sababu wanakukata na card. Kwa sababu ukikata hiyo ticket unatumia kadi yako ya bank, unaona? So ina depend, but ni vizuri sometimes pia tukifunzana mtu anaelewa. So ukiona mtu akisema oh, ndege ni pesa fulani, ndege ni pesa fulani, at least wewe uwe uko na hiyo knowledge pia. Unaona tu ikiwa 175, hebu wacha nipige times 140 nione itaniletea ngapi. Unaona? Mimi nitasaidika aje please? My boss cancelled my exit after kunipeleka prison. Enda embassy. Utasaidiwa kutoka embassy. Mtu yote mwenye ako nje aende embassy. Utasaidiwa kutoka huko. Na kuna watu embassy nasikia wanaomba hongo hapo, hata wakupei chance ya kufika mahali penye unafaa kusaidiwa. But try ufike pale, uko deportation, utatoka. Utashughulikiwa tu. Huwezi kaa deportation forever. Yeah. So nimesema watu wenye wanahitaji msaada kwangu, you approach me mkijua tu we are not related. Because I've realized people are taking advantage of me na nimekuwa mbaya na nitazidi kukuwa mbaya, but I have to save lives penye naweza. Rachel, uko na 3 months. Rachel, chukua namba yangu hapa kwa screen 0727846930. Huyu mwenye amekaa deportation for 3 months. I will just direct you on where to get help. Nitakupatia namba ya embassy, mahali penye unafaa kusaidika. Nitafuta tu WhatsApp uniambie ni wewe uko deportation. Then I'll just give you direction. Hiyo that one I don't charge because I just give you direction on what to do. Na uweze kusaidika. Hakuna kitu nalipa. Yeah. Embassy ilikuja but sijaisaidika, just tired. That is why nimekuambia uchukue namba yangu nikupatie further direction. Yeah. So sijui kama kuna mtu anataka kuongea, but mimi nataka kumaliza show. Kama uko na shida, make sure ukuwe mtu mwenye ako anafanya summary. Na kama uko na shida, usipatie mzazi wako. If you can reach out to me, talk to me. Usipatie mzazi wako information. Like mzazi anachanganyikiwa, nikijaribu kumuuliza uko na copy ya contract, hao ni wazazi wetu na tunawajua. If you can access internet, just talk to me direct kama wewe ndio uko kwa shida.
Niambie contract yangu ndio hii. Usifanye mzazi anahangaika. Unajua wazazi hawaelewi mambo ya contract. Unauliza mama, uko na copy ya contract? Hata hiyo ninasikia aibu kwa sababu nina imagine vile nauliza mama yangu kama kuna copy ya contract na vitu zenye hajui as make sense. Tuache kuhangaisha wazazi wetu. If you have access to internet na unajua namba yangu, reach out to me uniambie like mom, unaona unaniambia like mom iko hivi. Tufanye vitu kama team strong, tusipatie wazazi wetu stress. Wazazi wanakuanga na stress na hizi mambo za Saudi Arabia zinakuanga na uoga, so tujaribu, let us try ku protect our parents, tujaribu ku protect wazazi wetu so that at least hata wao wakuwe wako sawa, hata kama watakuwa na I feel kama mtoto wangu anateseka, lakini uwe uko sawa, na kama unanijua ongea na mimi, wacha kuambia mzazi anitafute. Na mimi huwa sikai Kenya, so wanakuanga na stress. Mtu anapiga anasema sina WhatsApp, inawakalia shida. Kama uko na access kwa internet, reach out to me, wewe mwenyewe ambaye uko kwa shida, tunaweza kusaidiana kwa uzuri. So nimeshukuru sana. Tomorrow tutakuwa na show yetu is on Sunday, but nitakuwa nayo from 1 up to 2, up from 1 up to 3 on Sunday. So at least tuendelee kusaidiana. Kuja kwa inbox yangu ukiwa umetoa ukabila kwa kichwa yako, ujue unakuja kusaidiwa na sifanyii watu kazi for free. Okay? Tuwe tunaheshimiana na nimeongeza service fee. So wewe ndio utaamua, is either ukuje ama usikuje, but heshima ndio itatembea. Thank you. Tuonane kesho from 1 up to 3.
Sawa.